Naitwa Omar Salehe, ni mwenyekiti wa kijiji cha Manza, kata ya Manza, wilaya ya Mkinga, mkoa wa Tanga. Kuhusiana na suala zima la uhuru, wakati zikiwepo harakati za kudai uhuru, mimi nilikuwa na umri wa miaka 10. Yaani ina maana kwamba mpaka uhuru ule mwaka 61 unapatikana ndio ilikuwa mimi ni mtu ambaye nimezaliwa kwenye miaka ya 51. Nilikuwa ninafahamu, ninauelewa harakati, nilikuwa katika baadhi ya maeneo ninaziona. Na kwa ufupi, suala la kudai uhuru ni suala la msingi na faida yake zipo nyingi, lakini moja kubwa ni kuwakomboa Watanzania katika matatizo ya kutawaliwa au katika matatizo ya ukoloni. Wakati wa nyuma huko, kuanzia wakati wa Mjerumani mpaka Mwingereza, watu walikuwa wanaishi katika hali ya kutawaliwa, hali ya mateso, hali ya kunyanyaswa, hali ya kubaguliwa. Hivi ni vitu vyote ambavyo kibinadamu havikubaliki. Kwa hiyo kiongozi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaanza harakati hizi za kutukomboa ili tuweze kuwa uhuru, tuwe ni watu wenye kujipangia mambo yetu, tuwe ni watu wenye maamuzi yetu na sio kuamuliwa mambo wala sio kupangiwa. Kwa hiyo faida moja kubwa ya uhuru ni kutufanya Watanzania tuwe uhuru, tuweze kujipangia mambo yetu na tuwe na maamuzi. Na vile vile tujiepushe na mambo ya kutawaliwa. Kutawaliwa ilikuwa ni tatizo kubwa sana, linatudhalilisha, tunafanyishwa kazi kwa nguvu, tunabaguliwa, tunanyonywa. Rasilimali zetu za kiuchumi zote katika Tanzania ilikuwa zinafaidika kwa watu wengine wakoloni. Sisi wenyewe hatuna tunachopata, tumebaki tumekuwa kama wapangaji katika nchi yetu, maslahi yote yanakwenda katika nchi za wakoloni. Kijana anatakiwa ajifunze kwamba kuwa uhuru ni jambo la msingi sana. Kuwa uhuru ni jambo la msingi sana na kutawaliwa ni jambo baya sana. Sisi ambao tumewahi kuyaona mambo yao, ingawa ni katika wakati wa mwisho mwisho, lakini tuliona kwamba ni jambo moja baya sana. Kwa kweli suala la kudai uhuru au suala la kuwa uhuru ni jambo la msingi sana. Kijana ajifunze kwamba ni jambo jema na kutawaliwa ni jambo baya sana. Sasa vijana wanahitajika wote washikamane, wawe pamoja na wawe na utayari wa kutokutaka kutawaliwa. Sasa hivi tuko huru, tunajitawala wenyewe, na kwamba vijana wawe wanashikamana kuenzi na kuulinda uhuru wetu, lakini kuwa pamoja katika kuiendesha nchi yetu katika mazingira ya kiusalama na amani na uhuru.